Top 10 Countdown ya The Third TV ndo hipo kiganjani mwako time hii hapa, na kwa siku hii ya leo nimekuandalia listi ya YouTube channel 10 ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwezi wa 9. Yani hapa nazungumzia YouTube channel zote kiujumla za wasanii pamoja na watu binafsi, media na kadhalika. So humndani bana yupo Diamond, wamo akina Harmonize, lakini pia akina Millard Ayo, akina Global TV pamoja na YouTube channel nyinginezo. Kumbuka chart hii bwana si bla bla, hii imeandaliwa na Charts Tanzania. Hii ni tovuti mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali za kidigitali. That's why hii leo ametuletea chart hii hapa ya 10 bora YouTube channel ambazo zimetazamwa zaidi TZ. Okay, let's go. Tuanze tukatazame list yetu na tutaanza na namba 10 then tuta drop mdogo mdogo mpaka namba 1, lakini naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani. Okay, namba 10 imekwenda kwa Temu TV. Hii ni online TV ambayo inapatikana hapa mjini YouTube na imetazamwa na viewers zaidi ya milioni 8.2 kwa mwezi wa 9. Okay, so Temu TV wametufungulia listi yetu kwa kukamata nafasi ya 10. Nafasi ya 9 imekwenda kwake Jay Melody. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika industry ya Bongo Flava kutokana na kuwa na sauti tamu, lakini pia kipaji kikubwa sana cha utunzi wa mashairi. Basi amekuwa na watazamaji wengi sana kupitia mtandao wa YouTube akiwa na views milioni 8.2 pia kwa mwezi wa 9 pekee. Okay, huyo ni Jay Melody katika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 imekwenda kwake Zuchu bana. Of course Zuchu right now amekuwa akifanya poa sana kibongobongo hapa, ikiwa kwa hivi sasa amekwisha tuachia ngoma mpya mbili, au sio bana? Yao moja amemshirikisha Dekunli, lakini ngoma yake nyingine imetoka siku ya hii leo bana. Nyimbo inayokwenda kwa jina la Kwikwi ni bonge moja la ngoma of course, so unaweza ukapita mjini YouTube then ukajionea ngoma hiyo hapo, namna ambavyo Zuchu amefanya ukali humo ndani. Of course imepokelewa vizuri sana na mashabiki, na mpaka time hii hapa ninapoongea na wewe ina masaa 7 tu tangu iuploadiwe katika mtandao wa YouTube, lakini ina views 124,000. Bwana, ni mafanikio makubwa sana kwake Zuchu. So katika listi hii hapa amekamata nafasi ya 8 kwa kutazamwa na watu zaidi ya milioni 9.7 kwa mwezi wa 9 peke yake mwaka huu 2022. Na nafasi 7 imekwenda kwa Vanny Boy. Yo, Rayvanny huyu naye pia alikuwa ni mmoja kati ya members wa WCB, we all know, lakini kwa time hii hapa ni mtu ambaye anajitegemea na anamiliki record label yake ni Next Level Music, na kwa mwezi wa 9 ametazamwa na watu zaidi ya milioni 13.2 ambao wanamfanya kuingia katika list hii hapa na kukamata nafasi ya 7 yao. So tumeona Zuchu ameachia ngoma mbili hizi hapa tumeshazikamata, lakini Harmonize naye pia ameachia ngoma zake kadhaa, ni kama tatu hivi, yes, kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia tunamsubiri sasa Rayvanny naye ana nini cha kutubless mashabiki zake, au sio bana? Yao, hebu tuenzetu basi tutazame nafasi ya 6 time hii hapa ambayo imekwenda kwa Azam TZ. Bana, Azam hili ni moja kati ya kampuni ambazo zinafanya poa sana kwa upande wa habari na burudani pia. Yes, wengi wakiwa wanatazama zaidi Azam kwa upande wa michezo. So bana, katika listi hii hapa Azam wameshika nafasi ya 6 wakiwa na watazamaji milioni 13.4 kwa mwezi wa 9 peke yake. So hawa nao pia wamekuwa na watazamaji wengi sana, lakini maybe Azam walitakiwa kuwepo nafasi za juu zaidi ya pili hata ya kwanza huko, kutokana na namna ambavyo wamekuwa na uwekezaji mkubwa sana, ila kunaweza kuwa na sababu tofauti tofauti zinazowafanya wawe chini kidogo, na moja kati ya sababu ni wao wenyewe kutowekeza sana kwa upande wa kidigitali, au sio bana? Yeah, utagundua kwamba Azam wamewekeza sana kwa upande wa mainstream huko. Okay.
Tutazama nafasi ya tano ambayo imekwenda kwa Global TV. Global bana, kupitia mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 9 wametazamwa na watu milioni 14.1 ambao wanawafanya wakae katika nafasi ya tano, yeah, katika listi hii hapa. And of course Global ni moja kati ya media, I mean vyombo vya habari ambavyo vinafanya poa sana nchini Tanzania, wakiwa wana online radio, lakini pia wanayo hii online TV ambayo inapatikana hapa mjini YouTube. Ila pia Global wanamiliki magazeti pia na vitu kama hizo hapo yao. So hao ni Global TV, na nafasi ya nne imekwenda kwake Millard Ayo. Yeah, bana, media ya Millard Ayo imekuwa ni moja kati ya vyombo vya habari vinavyoaminiwa sana kibongobongo, na unapozungumzia online TV zinazoaminika basi Millard Ayo anaweza kuwa ni kinara ama anaongoza kutokana na watu wengi sana kumfuatilia Millard Ayo na sometimes kwenda kufanya uthibitisho wa habari ambazo wanakuwa wanazipata, hasa katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na uvumi ya matetesi nyingi sana. So hata sisi wenye media ndogo ndogo tunapo upload watu wengi huwa wanakimbia sasa, wanakimbilia kwa Millard Ayo kwa ajili ya kwenda kupata uthibitisho. Maisha ndo yako hivyo bwana, nasi pia hatuwezi kupinga, au sio bana, eh? Yao nafasi tatu inatufungulia top 3 yetu. Nafasi tatu za juu zaidi imekwenda kwake Harmonize. Harmonize yupo katika nafasi ya tatu ukiwa na views milioni 15.5. Yes bana, Konde Boy of course amekuwa na wafuatiliaji wengi sana kibongo bongo right now, na kwa sasa anatamba na ngoma zake kadhaa. Kuna Ameloa, lakini pia kuna Nitaubeba pamoja na Amapiano ambayo ametubless juzi kati hapo. Ngoma zote hizo zinafanya poa na ndizo ambazo zimempa views wengi sana kwa kumfanya pia awe na watazamaji wengi kupitia mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 9 pekee. Yes, na nafasi ya pili imekwenda kwa Wasafi Media. Hii ni moja kati ya media kubwa sana kibongobongo hapa, ambao of course inafanya poa kwa upande wa burudani na habari kiujumla. Kwa mwezi wa 9 wana views milioni 15.6 ambao wanafanya kukaa katika nafasi ya pili kwa YouTube channel ambazo zinatazamwa zaidi nchini Tanzania, na nafasi ya kwanza imekwenda kwake Simba Diamond Platnumz. Najua wengi walitegemea kumuona hapo Simba katika nafasi ya kwanza kutokana na namna ambavyo Diamond amekuwa akijibrand katika mitandao ya kijamii, lakini pia Diamond amekuwa ni mtu ambaye of course ana hustle sana sana sana, ili mradi tu aweze kujipatia mashabiki all over the world. So amekwisha gundua kwamba mitandao ya kijamii inaweza ikampa kila ambacho anakitaka, na inaweza ikamfikisha mbali zaidi. So kwa mwezi wa 9 bwana Diamond amekuwa na views milioni 23.2 ambao anampa jeuri ya kukamata nafasi ya kwanza katika list hii hapa. Kumbuka list hii imeandaliwa na tovuti ya Charts Tanzania ambayo huwa inafanya tafiti mbalimbali kuhusiana na mambo ya kidigitali. Yes, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Mimi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani kila siku.